Jana Diamond kama CEO wa WCB, kulikuwa na uzinduzi wa EP ambayo inaitwa I Am ZUCHU kutoka kwa msanii wao mpya ambaye anaitwa ZUCHU, au sio? Yaani msanii anaitwa ZUCHU na EP inaitwa I Am ZUCHU. Kwa hiyo Diamond alikuwepo pale pamoja na timu yake yote, na uwepo wake pale aliulizwa vitu vingi sana kutoka kwa mwanadada ZUCHU, lakini kikubwa ambacho alikiulizwa ni kwamba ni vitu gani ambavyo ulivizingatia mpaka kuja kumsaini au kuja kumtambulisha kwamba ZUCHU ni msanii official kwenye record label ya WCB. So unajua tena ZUCHU amekaa pale kwa kipindi kirefu sana, takriban miaka 4, si kitu cha kizembe. Unatakiwa uvumilivu wa hatari. Kuna moment ambazo zinafika unakata tamaa, unachoka, unaona ni bora tu kuacha, lakini uvumilivu ndio kitu ambacho kinahitajika sana. Diamond aliweza kufunguka na kusema kwamba kitu cha kwanza, licha kwamba watu wengi wanasema kwamba ZUCHU amesainiwa katika record label ya WCB kwa sababu Diamond ana urafiki au ana ule ushikaji wa karibu yeye pamoja na mama yake ZUCHU ambaye ni Khadija Kopa. Anasema kwamba hiyo sio fakta kubwa sana ambayo imemfanya mpaka akamsaini ZUCHU kwenye record label ya WCB. Ijapokuwa ni kweli Diamond ana ukaribu sana na mama yake ZUCHU ambaye ni Khadija Kopa. And by the way tunajua kwamba Diamond pia alishawahi kutoa wimbo pamoja na Khadija Kopa. Huo wimbo ulionekana kufanya vizuri kweli kweli, kwa ni bonge la ngoma, au sio? Sasa ukiachana na hiyo fakta kwamba yeye ana ushikaji wa karibu na mama yake ZUCHU, lakini vile vile alidai kwamba kitu kikubwa ambacho alikizingatia au alikiangalia kwa ZUCHU kwanza ni talent yake. Unajua licha kwamba mama yake anajulikana, lakini talent ya mtoto je, inaruhusu yeye kusainiwa katika record label kubwa kama hiyo Afrika? Unaona, talent ya mtoto manake kujua kuimba. Unajua pale anaenda kufanya kazi ya kuimba, kwa lazima ujue mtu kuimba. Sio kwamba wewe unaenda kusainiwa katika record label ya muziki alafu wewe unaweza kupika. Ni vitu ambavyo haviendani kabisa, au sio? Kwa akasema kwamba kikubwa ni kwamba uimbaji wake kwanza ndio kitu ambacho alikizingatia, lakini cha pili aliangalia pia kuweza kuandika. Unajua mtu kama ni msanii lazima ujue kuimba na ujue kuandika, au sio? Lakini kuna wasanii wengine wakubwa tu hawajui kuandika, kama vile Nandy waga kila siku anakiri kwamba yeye pale binafsi hajawahi kutunga wimbo, yani hajawahi na hajui kutunga nyimbo, lakini anajua kuimba. Kwa hiyo Diamond anasema kwamba kumsaini mtu katika record label yake, kwanza ujue kuimba na ujue pia kuandika, yani uandishi wa nyimbo, au sio? Kwa maana yake kama uko kwenye ndege umekula zako pozi, sio kusinzia, unaandika. Ndio maana utasikia kwamba Mbosso anasema nilitunga wimbo nikiwa naenda Malaysia, nilitunga wimbo nikiwa naenda Dubai kwenye ndege. Diamond anasema kwamba kuna nyimbo nyingi tu ambazo yeye alikuwa anazitungia kwenye ndege, yani amekaa mle ndege na pani na anakula mawimbi ya hatari, anatunga nyimbo. Kwa hiyo utunzi wa nyimbo, je, msanii huyu anaweza kutunga nyimbo? Akagundua kwamba ZUCHU anaweza kuimba, lakini vile vile anaweza kutunga nyimbo. Kitu kingine ambacho alikiangalia kwa ZUCHU ni kwamba ana uvumilivu, au sio? Yaani sije kwamba leo labda kapata hiki kapata kile, mwisho wa siku anakuja kujichomoa kwenye record label au anawahi kukata tamaa. Unajua zile, yani mtu unajua kwenye record label kubwa kama ile, kwanza kuna hizi ratiba za kutoa nyimbo, au sio? Kwamba anaanza Mbosso, anafuata labda Rayvanny, anafuata let's say Queen Darleen, anafuata Diamond, anafuata sijui nani, alafu anafuata ZUCHU. Kwa hiyo ana uvumilivu kipindi wengine wote wakiwa wanatoa, yeye amepigwa benchi, kwa sababu isije ikataka atake kutoa nyimbo wakati ni ratiba au ni wakati wa Harmonize, ni wakati wa Rayvanny kutoa, au sio? Au asije akataka kutoa nyimbo wakati ni ratiba ya let's say labda Lavalava kutoa. Kwa hiyo uvumilivu pia ni kitu ambacho ni cha msingi zaidi, lakini vile vile uvumilivu kama vile amekaa miaka 4, kwa hiyo walimuona ni mvumilivu ambaye kaweza kuvumilia kwa kipindi kirefu sana, takriban miaka 4, si kitu cha kizembe, au sio? Na lakini vile vile akaweza kusema kwamba tabia yake, unajua maisha yake, lifestyle yake. Unajua Diamond anasema kwamba kama hivi kipindi hujamsaini mtu anaweza kuwa na heshima mpaka kwa dereva wangu wa gari, au sio? Yani akifika kwa dereva wangu anamsalimia na nini, safi, unajua zile mkubwa na mdogo anampa heshima yake na nini. Lakini baada ya kupata pesa, je, Tabia kama hizo ataendelea nazo au ndo hivyo atachenga? Si unajua tena yani, maybe unakuwa na heshima kipindi hauna pesa. Ndio maana watu wanasema kwamba hivi pata pesa tujue tabia yako, au sio? Ya, ukiwa na pesa tabia ni tofauti kabisa, na ukiwa hauna pesa ni tabia ni tofauti kabisa. Kwa hiyo watu wanasemaga kwamba pata pesa tujue tabia yako. Diamond anasema kwamba nilikuwa nampima pia kwamba ZUCHU akipata pesa ataendelea tena kumsalimia driver wangu au ndo ataanza kumpita kwa sababu ataona sasa huyu siko naye tena katika level moja. Kwa hiyo aliangalia vitu kama hivyo, lakini vile vile akaweza kusema kwamba ZUCHU ni binti ambaye havuti bangi, hanywi pombe, madawa kulevya, hali nini, si unajua zile. Kwa hiyo msanii kama msanii lazima uwe na tabia ambayo ni icon kwa watu, au sio? Ya, ni tabia ambayo kidogo itakuwa ni supportive kwenye mziki wako. Unajua mziki unahitaji vitu vingi sana. Sasa ukisha changanya tena na madawa kulevya manini, unakuta sometime kama mwanamke haupushi mziki wako, au sio? Lakini vile vile Diamond akaweza kusema kwamba yeye kumsaini pale katika record label ya WCB ni kwamba alikuwa pia anahitaji kusapoti mwanamke. Unajua anasema kwamba unaposapoti mwanamke unasapoti dunia nzima. Wanasema wanawake wanahitaji msaada sana kutoka kwa wanaume. Ndio maana wanasema kwamba ukimshika mkono mwanamke basi unakuwa umeshika dunia nzima, kwa sababu mwanamke tunajua mchango wake kwenye jamii, au sio? Kwa hiyo Diamond akasema kwamba alihisi pia ni wakati wake sahihi wa kuonesha kwamba yeye pia ni msaada mkubwa kwa wanawake. Ndio maana anasema kwamba aliamua kumsaini ZUCHU ili leo na kesho ZUCHU akitoka basi aende akasaidia watu wengi huko nje wanawake, au sio? Au kupitia yeye basi atakuwa amesaidia wanawake wengi sana ambao wapo nyuma ya ZUCHU. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo Diamond anasema aliviangalia, lakini vichache ni hivyo kwamba tabia yake, uvumilivu, pombe, sigara avuti nini, mapenzi. Unajua anasema kwamba ZUCHU pia alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi sana, anafanya kazi sana kuliko mapenzi. Yaani anasema kwamba ilifika wakati akawa na lala mpaka studio, anarudi nyumbani alfajiri, au sio? Yaani anakuja studio, anafanya kazi, anafanya kazi mpaka saa 8 za usiku. Ni mabinti wachache sana ambao wanaweza kufanya hicho kitu, au sio? Yaani tukubali tukatae, mabinti ni wachache sana ambao wanaweza wakashinda studio mpaka saa 8 za usiku, saa 7, saa ngapi, unarudi nyumbani kwenu asubuhi au usiku wa manane. Kwa hiyo vitu kama hivyo manake ndo Diamond alivitarajia kuviona kwa ZUCHU, ndo maana akamsaini, au sio? Anasema kwamba kuna kipindi ambapo walikuja familia moja hivi ambapo ilileta mtoto wao, walikuwa na zaidi ya milioni 200, na zile milioni 200 walihitaji WCB wawape bure tu wale, alafu yule mtoto wao watamlipia video, audio, kila kitu, ili mradi tu aonekane kwamba yupo under management of WCB, yani yupo chini ya uongozi wa WCB. Lakini Diamond hicho kitu aliweza kukataa kwa sababu anadai yule msanii alikuwa hana viwango vya mziki ambavyo WCB wanavihitaji. Kwa hiyo hawako pale labda kwa ajili tu ya kubebana bebana, lakini uko pale mtu au mtu yoyote yuko pale kwa sababu ya talent yake, au sio? Ndio picha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.